Ujumbe wa leo ni kuwekwa huru kutoka kwa vifungo vya giza, vifungo vya vichawi, vifungo na madhabahu za wachawi. Tutasoma mistari mingi mingi. Tunaanza na mstari wa Biblia katika kitabu kile cha Isaya 53 mstari wa 5 na wa 6 na Petro wa kwanza 2:24. Biblia imeandikwa, mbali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichukua maumivu yetu, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sisi sote kama kondoo tuliopotea, kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi, maovu yetu Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi zote. Anasema mbali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichukuliwa kwa maovu yetu. Huyu ni mstari ya kwanza nimesoma. Nitasoma tena kitabu kile cha Wakolosai 1:13 hadi 14 na waraka wa Yohana wa kwanza 2 mstari wa kwanza hadi wa pili. Naye alituokoa kutoka kwa nguvu za giza, akatuhamisha, akatuingisha katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambao katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Naye alituokoa, naye alituokoa. Na kitabu kile cha Warumi 5 mstari wa 8. Mbali Mungu alionyesha pendo lake mwenyewe kwetu sisi kwa njia ya Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali tu wenye dhambi. Inua mkono tuombe kwa ajili ya neno hili. Baba, asante kwa ajili ya neno la leo. Ninaomba ukatie maneno ya uzima kwa kinywa changu, ili nikifundisha niwafungue waliopo hapa na waliopo nyumbani, katika jina la Yesu Kristo. Mtu mmoja aseme amen. Leo nataka nifundishe kuhusu kuwekwa huru kutoka kwa nguvu za giza, kuwekwa huru kutoka kwa vifungo vya ukoo. Nitaongea vitu vingi, na ninapozungumza habari ya kuwekwa huru, ninamaanisha kuna watu wengi wako kifungoni, wamefungwa na nguvu za giza, wamefungwa na ushirikina. Wengine hawako na kifungo cha uchawi, mbali wamefungwa na kifungo cha dhambi. Kuna watu wamefungwa na kifungo cha dhambi. Kuna watu wamefungwa na kifungo cha ukoo. Kuna watu wamefungwa na kifungo cha mizimu. Kuna wengine wamefungwa na kifungo cha majini. Kuna mwingine amefungwa na kifungo cha roho ya mauti. Leo nataka nizungumze namna ya kuwekwa huru. Sema leo nawekwa huru kutoka kwa vifungo vya giza. Wachawi wana uwezo wa kukuweka ndani ya chupa. Wachawi wana uwezo wa kuchukua nywele zako wakaweka ndani ya chupa. Wachawi wana uwezo wa kukufunga kifungo ndani ya chupa. Wanaweza kukufunga kwa nywele, wanaweza kukufunga kwa nguo, ukapoteza nguo wakakufunga na ile nguo. Wanaweza kukufunga na kitu chochote. Wanaweza kukufunga ukapoteza kitu, au mtu akachukua unyayo wako na akakufunga. Wachawi wanaweza kukufunga na ukafungwa. Leo nataka nizungumze kufunguliwa kutoka kwa vifungo vyote, iwe ni kifungo cha kichawi, iwe ni kifungo cha kishirikina, iwe ni kifungo cha dhambi, iwe ni kifungo cha magonjwa. Leo ninakata vifungo vyote na minyororo yote inakuachia katika jina la Yesu Kristo. Sijaona watu wanasema amen ya nguvu. Sema amen mpaka aliye nyumbani asikie uko hapo. Sema leo nafunguliwa. Haleluya.
Kuna watu hapa wamefungwa na waganga. Kuna watu wako hapa wamefungwa kifungo cha kukosa hela. Yaani wewe mtu amekuonea na amekufunga usiwe na pesa kabisa. Kila wakati mwezi ukiingia, ukikaribia kushika hela, hela zako zinatawanyika. Leo ninaongea kama nabii wa Mungu niliyetiwa mafuta, hicho kifungo leo nakikata kwa jina la Yesu. Leo nikikata hicho kifungo, afya yako inafunguliwa. Leo nikikata hicho kifungo, watoto wako wanafunguliwa. Leo nikikata hicho kifungo, familia yako inafunguliwa. Inua mikono, sema kila kifungo niliyofungwa nacho kwa ulimwengu wa roho leo kinakatwa. Kila kifungo cha magonjwa, cha uchawi, cha uganga leo kinakatwa. Kifungo chochote niliyofungwa kwa nyumba ya mganga leo kinakatwa. Inua mikono, sema fire mara tatu. Fire, fire, fire. Inua mikono, tupa mikono, sema fire mara tatu. Fire, fire, fire. Sema leo kifungo chochote niliyofungwa kijijini leo nafunguliwa. Sema leo nawekwa huru. Haleluya! Leo ni siku ya kuhamishwa. Anasema alituhamisha kutoka kwa nguvu za giza. Shusha mikono chini, sema alinihamisha kutoka kwa nguvu za giza. Leo ninaona watu wanahamishwa. Leo unahamishwa popote wachawi walikuweka na wakasema utafia hapo. Leo nitakuhamisha, hautafia hapo. Leo nitahamisha ndoa yako. Leo nitahamisha biashara yako. Sijasikia imani ya watu wanaonielewa mahali hapa. Kuna watu wamefungwa baharini. Kuna watu wamefungwa baharini. Mtu alichukua nguo yako ya ndani akaifunga na chuma akaitupa baharini, na akasema kizazi za huyu mama ninakifunga kikae baharini. Leo nitaingia mpaka baharini, ninatoa kizazi zako. Leo narudisha kizazi chako. Sijasikia watu wanasema imeni mahali hapa. Kama walikuweka baharini, bahari itatemeka, itatapika hiyo nyota yako. Kuna watu wako hapa, nyota yako imewekwa makaburini huko Tanga, Tanga Andeni, wakaweka nyota yako na wakasema wameizika isionekane. Leo naivufua nyota yako. Leo natoa nyota yako. Leo natoa nyota yako. Chukua nyota yako leo. Chukua nyota yako leo. Chukua nyota yako leo. Hawa wananichukua nyota yako leo. Wanaoinua mikono wanapokea. Chukua nyota yako leo. Chukua nyota yako leo. Chukua ndoa yako leo. Chukua biashara yako leo. Sema fire mara tatu. Sema leo leo naondoka na nyota yangu. Sema leo leo naondoka na afya yangu. Sema leo leo naondoka na pesa. Haleluya. Kuna watu mkitoka hapa unakuta jirani mlangoni mwako anakuletea pesa yako leo. Kuna watu mkitoka hapa ninaona unapigiwa simu ya bahati, simu nzuri, habari njema. Kuna watu mlikuwa mnadharauliwa, ninaona ukitoka hapa unapigiwa saruti. Unapigiwa saruti. Unapigiwa saruti. Haleluya. Sema leo ninahamishwa. Sema naye alinihamisha kutoka kwa nguvu za giza. Sema leo nahamishwa kutoka kwa laana. Leo nahamishwa kutoka kwa magonjwa. Sijui kama kuna mgonjwa hapa. Leo unahamishwa kutoka kwa magonjwa. Sijui kama kuna mtu analaana hapa. Leo Unahamishwa kutoka kwa laana. Sijui kama kuna mtu amerogwa hapa. Leo unahamishwa kutoka kwa uchawi. Sijui kama kuna mtu ni masikini hapa. Leo unahamishwa kutoka kwa roho ya umasikini. Sijasikia unashangilia. Sijasikia unashangilia. Sema leo ninahamishwa kutoka kwa nyumba ya ukoo. Kwa sababu alikuweka ndani ya chupa. Alikuweka ndani ya chupa, akasema wewe utaendelea kung'ang'ana. Unaweza kuwekwa chupa, mtu akachukua kucha anaweka ndani ya chupa, akasema kuanzia leo mikono yake tumeifunga. Mtu anaweza kuchukua nguo ya ndani akaweka ndani ya chupa. Kichawi, wachawi wanachukua chupa kama hii, wanakuweka ndani ya chupa, alafu wanafunika pale ndani, unakuwa huwezi kutoka, unawekwa ndani, unawekwa ndani. Mtu anaweza kuchukua mate anakuweka ndani, anafunga ulimi wako. Kuna watu mko hapo mmewekwa ndani ya chupa na kifuniko kimefunga, unataka kutoka kimaisha au utoki. Kumbe kuna mtu alienda kwa mganga, alienda kwa mchawi, akapeleka kitu chako kikafungiwa ndani ya chupa. Hivi unataka kutoka kimaisha au utoki kimaisha? Leo nitavunja hii chupa kwa jina la Yesu. Nasema leo nitavunja hii chupa katika jina la Yesu. Na nikivunja chupa hii, mtu yoyote anayekuonea nitamvunja kama hii chupa. Nauliza, nivunje nisivunje leo? Naomba nyundo, naomba nyundo, nivunje nisivunje leo? Nasema naomba nyundo, nivunje nisivunje leo? Leo nitavunja wachawi wote. Leo nitavunja waganga wote. Leo nitavunja matapeli wote. Leo nitavunja maadui wote. Nivunje. Hey! Anayekuloga leo namvunja. Hata kama ni mama mkwe leo namvunja. Hata kama ni wifi leo namvunja. Hata kama ni shangazi yako leo namvunja. Nauliza, nivunje nisivunje? Kama ni mama yako, kama ni baba mkwe, kama ni mama mkwe, sema fire mara tatu. Haleluya, haleluya. Nyundo ivunjao mawe vipande vipande. Leo mkononi mwangu nina nyundo, nitavunja hata chuma, nitagonga waliokugonga, nitapiga waliokupiga, nitawatesa waliokutesa. Sema fire. Leo ni leo, leo ni leo. Leo lazima nitoe nyota yako ndani ya chupa. Leo lazima nitoe kizazi chako ndani ya chupa. Leo lazima nitoe pesa yako ndani ya chupa. Leo lazima nitoe biashara yako ndani ya chupa. Sema leo toa. Sema nyota yangu toka. Hey! Sema hey! Sema hey! Hey! Leo navunja. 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 Imeandikwa leo nimepewa mamlaka ya kuvunja. Leo namvunja kwa jina la Yesu. Sema kila chupa iliyowekwa nyota yangu leo ni leo. Leo nikivunja hii chupa, kama kuna mtu familia yenu anakunywa mbia, anaacha mbia, anaacha mbia. Leo navunja laana ya mbia, laana ya ulevi, laana ya tumbako. Leo Wa giza, akatuingisha kwa ufalme wa mwana wa pendo lake. Leo nataka nikuhamishe kwa nyumba ya mganga. Ngoja kwanza nikueleweshe. Leo nataka nikuambie, lazima nivunje. Yaani nakwambia kwamba hata itoke mvua, hata umeme uzime, leo navunja. Sijui kama unanielewa. Ungekuwa umeolewa lakini walikufunga ndani ya chupa. Ungekuwa umefanikiwa lakini walikufunga ndani ya chupa. Ungekuwa na pesa lakini walikuweka ndani ya chupa. Leo chupa ikivunjika, ayayayaya. Kuna watu wamefungwa na chupa za madawa nyumbani, aidha madawa ya kienyeji au madawa ya hospitali. Unaona nyumba ni kama chemist, duka la dawa, yaani una dawa za aina yote. Leo nakuvunjia chupa ya dawa katika jina la Yesu. Leo ndio mwisho wa madawa katika jina la Yesu. Leo ndio mwisho wa kulogwa katika jina la Yesu. Nyota yako itarejeshwa na itang'aa. Pokea nyota yako ing'ae. Pokea nyota yako ing'ae. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, leo hii natolewa kwa chupa. Uchumi wangu unatolewa kwa chupa. Kuna watu 72, 72 people wako hapa. Watu 70 na ngapi? 70 na ngapi? Na waona wako ndani ya chupa. Waliwekwa ndani ya chupa, na ndani ya ile chupa kuna nyoka. Na huyu nyoka anawahangaisha wako ndani. Naona shakara basi, dalili ya mtu huyo ni kwamba unasikia kuna kitu kiko tumboni kinatembea kama mtoto, kinatoka hapa kinakuja kiunoni. Naongea habari yako. Dalili ya mtu mwingine huyo ni ile ambayo unasikia vitu vinatembea sehemu za siri, na kama ni mwanaume unajikuta kwamba hata nguvu za kiume hakuna, mashini haiwaki. Dalili ya mtu huyu naongelea hapa katika 70 ni mtu ambaye makoti yake imeishiwa nguvu na mwingine anafima na kutoa maji machafu machafu. Dalili ya mtu naongea ni mtu ambaye anapoteza nguvu za kuona, macho yako hayaoni. Dalili ya mtu naongelea hapa, naongea kwenye dalili hapa. Dalili ya mtu hapa ni mtu alikuwa anaona siku zake za hedhi, lakini sasa zilikata, asiji tena. Dalili ni mtu ambaye anapata hizi siku za hedhi zinapitilisha kabisa. Dalili naongea pale ya mtu anaumwa na kichwa mara kwa mara. Dalili hii inaongelea mtu ambaye shingo yake imegandamishwa. Dalili inaongelea mtu unasikia kama kuna kitu kinataka kutoka lakini hakitoki. Leo chochote kiko ndani ya mwili wako kinatoka nje katika jina la Yesu. Dalili ya mtu huyu ni mtu ambaye meno inamsumbua. Dalili ya mtu huyu meno inamsumbua. Dalili ya mtu huyu ni mtu ambaye kiuno kinakata kweli. Dalili ni mtu ambaye uliota siku moja unapigana na nyoka. Yule nyoka hakuwa nyoka, alikuwa ni jirani yako. Leo jirani yako tutamfua nguo katika jina la Yesu. Leo mashetani nitayaoji. Leo nitaoji mashetani, yatatuambia nani alikuroga. Leo nitamuita shangazi. Shangazi yako atakuja hapa kuongea. Yaani kinywa chako leo sikiliza rama kapasea. Leo nitaamrisha shangazi. Kama ulikuwa na shangazi, shangazi ataanza kuongea. Mimi ni shangazi, kwa nini tumemroga? Mimi ni jirani. Na amina, amina yule alikuroga ataongea ndani yako. Kama ni mizimu, mizimu nitaiita, itaanza kuongea. Mizimu itaongea. Wako wapi? Wako makaburini, wako Tanga, wataongea. Yaani hapa ni saa ya kuongea. Leo naoji. Leo naoji mizimu. Nataka kujua nani alikuroga. Kwa nini alikuroga? Kwa nini amekupatia mimba ya kichawi? Kwa nini anakuonea? Kwa nini anatumia nyota yako? Why? Kwa nini? Kwa nini? Nataka kujua mimi ndio. Naitwa General Commander wa ufalme wa Mungu. Ninaamurisha mashetani aina zote. Ninaamurisha uchawi. Kama ni mtu ni rafiki yako ni mchawi, leo anaongea. Na moja, usiniulize atakuwa wapi. Huko huko chooni ataongea ndani yako. Mimi ni yule, mko wapi? Mko wakati mnafanya nini?
Ushindwe, hakuna kukalia mtu. Nianze. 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 Uko tayari? Uko tayari? Sema leo, leo. Leo ni leo. Lazima nikusaidie. Wangapi wanataka niwasaidie? Nakusaidia leo. Inua mikono miwili juu. Nakusaidia leo. Pitisha kamera round, nenda juu. Inua mikono juu, sema Yesu, unisaidie leo. Leo nataka unisaidie. Unipiganie na uniokoe na yule mwovu na mapepo na mizimu na mizuka na mishukule yote, mapepo yote yanayoishi ndani yangu, yawe ya dhambi, yawe ya usherati, yawe ya ngono, yawe ya tamaa, yawe ya uchawi, leo yanatoka yakiongea yenyewe, tumeenda, haturudi tena. Sema leo naagana na majini na mizimu na mizuka na mapepo, leo naaga kwa jina la Yesu. Hii chupa inaenda kuvunjwa nikiwa huru, na aliyenishikilia ndani ya chupa atavunjika. Simama sasa, kazi yangu.